Dansta yuko studioni bana kutuelezea kidogo process ya kutengeneza hii video na kuibless kabisa bana, Kish. Let's talk about the video sasa, wakati, because I remember the first interview tulifanya ndo kama plan zilikuwa zinaanza for the video, let's boss alikuwa na plan na director, kila kitu ikae vizuri.
Yeah.
Ili take how long ndo sasa finally umeenda on set?
Yeah.
Sasa ndo hii siku tunafanya video yenyewe, from the time tunafanya interview ya kwanza?
It'll take around 1 week.
One week, eh?
Yeah.
Yeah. Ana go back kwa zile moments, sababu mimi mwenyewe nikiambiwa leo asubuhi kuna kitu ambayo nitakuwa nafanya, especially kama ni kitu ambayo sijazoea kufanya, it's your second video, so bado ndo una keep hiyo pace ya kufanya music video na all that stuff.
Yeah.
Hiyo asubuhi ulikuwa unafeelaje, yani akilini, emotion wise, how was you emotionally? Like Caesar na yeye anajua kuna mapressure sana kutaka kazi ikae sawa. Yeah.
Hiyo as in unakuwa tu tuseme unaweza amka kama umechanganikiwa.
Yeah. Okay.
Juu unajua unafaa uamke ushughulikie kila kitu, yani make sure yani kila kitu iko sawa before director afike, unaona?
Yeah.
Na niseme niko tuseme kama ni mimi peke yangu, eh?
Okay.
Nafaa niende niangalie kama nguo zangu ziko tayari za set.
Okay.
Nafaa kuangalia kama set iko ready, kuensure madancers wako, watu wangu wa makeup, yani kila kitu.
Yeah. Okay.
So like unakuanga confused, sijui yani uko hapa, uko pale, uko hapa, uko pale,
Yeah, una feel like you have a lot of things unahitaji kufanya. When is that type of artist ambaye kama uko na project ambayo unadu na sio video peke yake, hata audio, unataka uone, ujue everything ambayo inaendelea kwa hiyo environment.
Kabisa.
Yani kama ni video nafanya, nataka nijue nguo zangu ziko hivi kila, yani upendi sana watu wakidistribute kazi ambazo at the end of the day itakuja kukuinvolve. Yani mimi ndo nafanya video hapo, lakini kuna mtu ambaye anakuja na nguo zangu na simjui, na hizo nguo sijaziona. Kuna mtu ambaye ana deal na set, kuna mtu wa makeup. Unataka kujua all these things at once.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Lakini but niko na watu wangu bado.
Okay.
Yeah.
Kama kina nani ambao una deal na, especially angle ya fashion, unavaa hivi, una balance hii na hii?
Kuna mmoja ako hapa, Mfalme Fidi.
Yeah. Mfalme. Mfalme ndo alikuvalisha hiyo longi.
Naam. Tunaenda tunaangalia, tunaona kuna mwingine bado anaitwa Tokyo.
Yeah. Okay.
Yeah, so yeah.
So it's easy. Fanya kazi kuwe rahisi sana.
Yeah.
Wale madansa ambao wanakuja pale, of course previously najua siwezi sema previously kiivo, bado part of you bado unaweza ukadance, bado unaweza kuparticipate kwa movement zingine za kudance mtaani. Sasa wakati una involve dancers ama label ina involve dancers kwenye project zako, ile approach inakujaje?
Kabisa.
Yani wenye wana approach wale madancers ni kina nani? Wewe ama label yenyewe? Na wakisha kuja pale, relationship yako na wao inakakaje?
Tuseme hao madancers ni watu wangu na kuanga nao daily. So wanajuanga plans zangu zenye niko nazo. So huwa na involve directly na pia boss wangu pia.
Okay.
So huwa boss wangu yeye anafuatilia na niuliza dancers wako ready.
Yeah.
Yeah, so mi ni kumupdate tu, yani informations, yani kila kitu.
Unampa ma updates.
Yeah.
Something else ambayo nimeona so far so good this year kwa 7 months ambazo tumeishi tukaona 2023 ni kwamba madansa wengi sana wana transit, wanaingia kwenye music. Sio tu kwenye the other side ya secular music, kuna wengi sana ambao walikuwa na dance, unaweza ukawataja. Kuna Chino Kid saizi alikuwa na dance, lakini bado ni dancer, but anatoa ngoma zake saizi zinafanya vizuri sana.
Kabisa.
Sheta is an artist from TZ, professional dancer toka way back. Rayvanny alikuwa na dance hata kwa video ya Sheta ya namjua, nafikiri amedance, you know what I'm saying? So tunaona transition ina happen sana from watu ambao wana dance, examples ziko ambazo zina make sense na wanafanya vizuri sana.
Yeah.
Wewe kwenye side ya gospel, tunaweza tukasema hii ni 100% transition ama bado na wewe unajihusisha na details zingine za kudance?
Mi nafanya zote, juu zote ni talent yangu.
Yeah.
Mi ni dancer na bado mi ni artist. Yeah.
Okay.
So naimba na na dance at the same time zote.
Yeah. Everything ambayo unahitaji kwa ngoma zako as far as dance iko concerned, kama makoreo na nini, hizo unatengeneza wewe mwenyewe? Yeah.
Hapana, hao wananisaidia watu wangu hao.
Okay. Inafanya everything hata iwe rahisi sana.
Yeah, kabisa.
I don't know kama ni swali ambao unafaa ujibu ama ni boss ama ni designer wako, who else kukuvalisha kwenye video yenyewe ya Damu ya Yesu ili kucost kama ngapi? Sababu naona sio hiyo scene ambayo nimekuonyesha tu. Naona kuna scene zingine ambazo kuna ma red red fulani umepiga hapa, nafikiri hii bei ni hatari sana. Longi fulani hivi noma sana. Boss, hiyo ni akili yako hiyo. Hii ili kucost like ku dress up for the video, kila kitu, utengeneze nywele, outlook yote, image. Ili cost a label kama vipi?
Hiyo siwezi sema.
Yeah.
Siwezi disclose hiyo.
Una feel nani anaweza disclose hiyo? Kama tuko na yeye studio ata disclose tu.
Sidhani ama utasema kitu.
Yeah. Ama upane estimate.
Siwezi peana estimate, lakini mi kenye naweza sema, when you want something lazima tu spend.
Yeah. Okay. Lazima uspend on it.
Yeah, kabisa.
Okay. Sio mbaya, umetupiga karata ya pili na ya tatu at once hapo. Lakini it's all good. At the end of the day product lazima iwe safi, itokee vizuri.
Kabisa.
Caesar ndo amefanya hii video. Nafikiri this year Caesar is one of those directors ambao wame level up in one way or the other. Quality yake ya visuals inatokea vizuri. Yani mtu ambaye ako na akili ya kufanya almost video ambazo zinakuja kwa angle zote. You know what I'm saying? Ni director ambaye from day one watu wengi wamemuona akianza kufanya mavideo, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao walimcriticize jokingly, na yeye alichukulia serious sana akamind, lakini baadaye tukakuwa mabeshte sana, na mpaka leo I'm super proud kumuona everything ambayo anafanya ina make sense in a very big way. Wewe wakati unafanya na yeye a video, you know what I'm saying, ina kuonyesha kwamba Caesar ni mtu ambaye anakaaje, anataka kazi zake ziwe aje, anataka image yake ikuwe portrayed nje in what way kama video director.
Mi naweza sema Caesar, tuseme ni Caesar ni director creative, na I think pia yeye huwa na like anataka video itokee unique.
Yeah. Okay.
Unajua, ukifanya kazi na director,
Yeah.
yeye huwa anasikiza kwanza ngoma kwanza, Caesar specifically, Nimtumia ngoma, ananiambia, yani ananiambia hii video inafaa ikae hivi, inafaa ikae hivi exactly.
Okay. Okay.
So mi naweza sema ni mtu mcreative sana.
Okay. So ni mtu ambaye ukimtumia ngoma lazima akuje na suggestions.
Yeah, suggestions.
To what percent anaruhusu idea zako zi mix na zile ambazo anakuja nazo? Sababu I know directors ambao ile picha ambayo ako nayo about your song ndo wanataka itokee, na ile picha ambayo uko nayo kama msanii, because I believe wakati unaandika nayo unaandika ukiimagine venye hii hapa nikishoot video inabidi iwe hivi na hivi. To what percentage Caesar anaruhusu na wewe pia concept zako zitokee, picha zako zenye ziko akilini?
Yes. Sema 100%.
100%.
Yeah.
Oh, yeah? So he is an easy guy.
Yeah.
Kwa nini unajiita Terminator lakini?
Eh?
Kwa nini unajiita Terminator? Hashtag yako pale Terminator.
Terminator, seme ni kukill yani. Kila kitu yenye nafanya ni I make sure yani ni noma best.
Okay. Okay. Kila kitu. Ikuwe ni kudance, ikuwe ni kuimba, ikuwe ni everything ambayo unado, lazima iwe noma sana.
Yeah.
I know wewe pia ndo naona from your social sub pia uko very close na PhD Dance Company, na kwa bio yako CEO at PhD Dance Company ndo ya kwanza ambayo iko pale.
Kabisa. Yeah.
Tell me about this. Na hao vijana sasa saizi wanakuchukulia chukuliaje? Wanaona kama jamaa atafocus na muziki sana aje kudance?
Hapana, mi na balance zote.
Yeah.
Ikifika masaa ya mazoezi niko pale, ikifika masaa ya show pia niko pale.
Okay. Okay.
Yani nafanya zote.
Unaweza ukabalance zote na ziende.
Kabisa.
It's a good thing. Niliona pia ulishare details zako kuhusu ile dance class na nini. At the end of the day unaji involve na musical things na iko clearly within, ile naweza sema job description yako ni music.
Yeah.
Unaweza ukadance, unaweza ukaimba, kila kitu ambacho unado hapo, both in a full in one place, so hakuna pressure nayo kiivo sana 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 sana.
Kabisa. Yeah.
Video how many hours mkafanya ikaisha, ama how many days?
One day.
One day.
One day.
Complete day kabisa, like from saa ngapi mpaka saa ngapi?
From saa 4 mpaka jioni.
Mpaka jioni. Issue gani ilikuwa noma sana ambayo iliwabo sana katikati ya siku wakati mnafanya? Inaweza kuwa kitu haikufika on time set, inaweza kuwa mtu alikuwa na boss sana, inaweza kuwa boss alikuwa anakuweka pressure, you know what I'm saying? Inaweza kuwa Caesar naye alikuwa anapeana instructions na sauti fulani ambayo unaona kama mbona jamaa anaongea hivi, you know.
Mi naweza sema kila kitu ilikuwa sawa kwa sababu management ilishughulikia kila kitu, ilikuwa on time, kila kitu ilikuwa on place, so ilikuwa easy and smooth.
Yeah, ilikuwa easy.
Yeah.
Najua pia wewe ni first born, si ndio? Yeah. Mandugu za ni first born. I remember ni first born. Watu wako wa nyumbani walichukuliaje video? Walicheki reaction yao ya kwanza ilikuwaje? Like yo, familia sasa wale.
Waliipenda because they are my first fans.
Oh, yeah.
Sema fans wangu wa kwanza wale.
Yeah. Okay. Walipenda. Comment yenyewe ilikuwa nini? Unajua kuwa walipenda hiyo ni general sana. Hawana no specifics.
Ni noma.
Ni noma.
Walisema tu ni noma.
Hiyo ilitoka kwa nani from your family?
My mom, my dad, my bro.
Yeah.
Na walicomment pia YouTube.
Juu size yangu ni mdogo.
Noma sana. Unajua kuna watu, kuna msanii anaitwa Western Opati, Opatire, anafanya vizuri sana. Opatire sio poze, anafanya poa sana. Aliyeitoa ngoma, alafu kwenye ngoma aka shout out watu hapo hapo, ana shout out tu ku show love. Alafu wale jamaa hawajui hata wamekuwa wametajwa sababu hawajasikiza ngoma. Lakini kwenye WhatsApp akiwatumia link anawaambia noma noma. So jamaa hata hajawatch ngoma, hata hajui kama ametajwa, but kwa WhatsApp ukituma link anakuambia kali, kutumia ma emoji na nini. So it's good kuona kiukweli mtu anaweka comment yake kwenye YouTube ndio unajua aliangalia.
Kabisa kabisa.
Yo, tusikilize audio ya Damu ya Yesu ya Kish right now. Video iko online YouTube channel yake, of course unaweza ukacheki. Kuna platforms ambazo mmetumia kudistribute audio ambazo inabidi tuzitaje saizi ama iko YouTube peke yake?
Hiyo nda maybe producer utawaambia.
Inabidi hiyo tumshushie boss. Ebu msukumie hiyo mic kidogo tusikie sauti yake. Audio hii audio iko wapi away from sisi kuwa nayo hapa?
Oh, kwanza tulikuwa nataka ingie YouTube kwanza.
Yeah.
Nashukuru sana pia mafans wa Kish wote wenye wamemsupport na wenye wanaendelea kumsupport. Ya kazi tuliona tuweke kwanza YouTube, and then hii wiki yenye tunaingia on Wednesday hivi itakuwa Boomplay na itakuwa Spotify.
Okay. Oh, yeah.
Yeah, so ipate pale
Sio mbaya, we can't wait kuicheki pia kwenye hizo area code nyingi sana. Na sisi pia tutakuwa nayo kwenye calebcode.co.ke.
kabisa.
Kuna shughuli ambayo niko nayo hii ni conversation yangu na boss. Kuna kitu ambayo tuko nayo. Nafikiri kwa ngoma ambayo mna release the next one inabidi mnipe exclusively for 2 weeks hivi. Tuone kama tunaweza pata mauzo. Seriously, yani kuna platform ambayo niko nayo inakuja soon ya kuuza muziki. Na nataka kama ngoma haijatoka, unajua sometime hizi ma submissions za Boomplay, Spotify na nini, sometime unaweza submit album, usubmit ngoma 2 weeks ama 3 weeks before itoke. Wana plan tarehe ya kuitoa. Kama leo ni 22nd, basi officially ngoma yako inatoka tarehe maybe 5. Hii process na kuangalia inakakaaje. Na mimi nataka hii platform yangu ambayo itakuwa pale calebcode.co.ke iwe na wewe unaamua unataka kuuza hii ngoma yako pesa ngapi. Ukisema hii ngoma yangu ni 100, basi from hii 100 percentage yangu kama calebcode.co.ke ni, which is a smaller percentage, ile kubwa inakaa kwako kama msanii. So hizi wiki mbili before ngoma itoke iende kwa YouTube, Spotify na any other platform ambayo unataka kuiuza on, hebu tubaki nayo hapo kwa calebco.co.ke, watu waipate exclusively hapa. Uambie mafans wako, yo ngoma yangu imetoka, iko available hapa, unaweza ukainunua kwa price ambayo wewe ndio una set. Ukiona hii ngoma yangu ni 50, all good. Ukiona ni 200 na mafans wangu wanaweza buy, percentage ambayo inakuja hapo, nyinyi mnabaki nayo na mimi nabaki na maokoto yangu, which is a small percentage. Nyinyi mnaonaje hiyo? Ina make sense? Tutakuja kuwatumia ma contract na nini. Lakini for now tusikilize Damu ya